Wamekubaliana kuunda kamati ya kuangazia jinsi fedha zilizotengwa miradi mbalimbali humu nchini zinavyotumika. Akizungumza katika kongamano la pili la ushirikiano wa maendeleo, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kamati hiyo itafanya kazi ili kuimarisha uadilifu katika matumizi ya pesa na wafadhili kuhakikisha nchi inapiga hatua kubwa kimaendeleo. Beatrice Ndanu anatufungulia jamvi letu la usiku wa leo na taarifa hiyo.
You to the Second Development Partnership Forum under the Kenya Kwanza Administration. We are again gathered here today to deepen and strengthen our collaboration towards Kenya's development priorities.
Katika hotuba yake, Naibu Rais amewataka washirika wa maendeleo humu nchini kuunga mkono juhudi za serikali za kuweka wazi taarifa kuhusu msaada wowote unaotolewa kwa taifa, akisema kwamba hatua hiyo itaongeza ufanisi na usambazaji wa rasilimali katika sekta mbalimbali. Amesisitiza kuwa yeye na Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi wataendelea kukutana katika kamati ya ushauri ya juu ili kukabiliana na vikwazo ambavyo vinaweza kuzuia utekelezaji wa haraka wa mipango ya maendeleo.
In keeping with the principles of the Paris Declaration and the Accra Agenda for Action of Mutual Accountability and managing of for Resource, I urge our development partners to support the government's efforts to consolidate information on all the support provided to Kenya, whether on or off budget. This will enhance efficient, fair allocation and distribution of resources across the various sectors. We will continue meeting at the high-level consultation forum that I co-chair with the Prime Cabinet Secretary to unlock whatever impediments that are there that may hinder expeditious implementation of agreed programs.
Taarifa iliyosomwa na Katibu wa Wizara ya Fedha ya Taifa Chris Kiptoo baada ya mkutano huo inaonyesha kuwa serikali na washirika wa maendeleo wamekubaliana kuwa utumiaji wa fedha za mikopo na msaada haujakuwa katika kiwango bora.
This is something that I think we need to work on. Those projects between 5 and 9 years, for loans they are worth 1.1 trillion. The grants are about 104 billion. So the total portfolio is 1.19 billion. We have only disbursed 43%. Again, it's still low.
Mwenyekiti mwenza wa Jukwaa la Ushirikiano wa Maendeleo Stephen Jackson, ambaye ni mratibu wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya, ameipongeza serikali kwa kufanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali ya maendeleo, akitaja kuwa washirika wa maendeleo wamejitolea kuendelea kusaidia serikali kwa kuongeza uwazi na uwajibikaji.
I think there's a lot of work that we can do here. It is the case, for example, that for many of us, approvals for disbursement have to be signed off on by somebody at your level, PS, or above. But there is right now no delegation of authority, and it seems to us that perhaps for smaller sums there could be a delegation of authority. Again, a kind of subsidiarity of approval.
Beatrice Ndanu, Runinga ya Look Up.